Ikiwa ni siku nyingine na murwa kabisa, nikulete katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya maisha ya binti Sayuni, tukaweze kujua ni nini ambacho kilijiri katika sehemu hii ya siku ya leo. Lakini kama bado huja subscribe channel yetu ya Light Simulizi, bonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia usahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi zetu kila mara ambapo tunaziweka mtandaoni. Lakini kwa wewe ambaye bado hujajiunga na group letu la WhatsApp, unaweza kujiunga kupitia nambari 0752727508. Hapo utakuwa umetisha kweli kweli. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Sayuni anasema kwamba baada ya kumkaribisha aliingia na kusema, asante sana, samahani, ninahitaji huduma yako. Nikamwambia huduma yangu ipi? Niliuliza huku nikimtolea macho. Alitabasamu kuniuliza una huduma ipi na ipi? Nashona na kuuza mandazi, karanga, bagia na nauza vitenge pamoja na kanga. Hakunijibu, alitoa nguo kwenye mfuko na kunionyesha sehemu iliyofumuka. Nilichukua ile nguo na kukaa kwenye kiti kisha nikamuuliza ni hapa tu au kuna kwingine? Akanijibu hakuna, ni hapo tu. Basi nilishona kisha nikamkabidhi nguo yake, akanilipa na kuondoka. Nikabaki na nusa mikono maana ilikuwa inanukia manukato. Basi bwana, nikaweka kila kitu sawa, nikafunga na kurejea nyumbani. Huko nako nikapanga nguo vizuri tayari kwa safari. Kesho yake alfajiri na mapema niliamka nikajiandaa. Bosi akanipeleka Ubungo kupanda basi. Kipindi hicho stendi ilikuwa bado Ubungo. Basi tulifika, nikapanda kwenye basi husika yakarudi. Tulisafiri siku nzima na kuingia Kigoma. Kesho yake asubuhi sikuwa nimetoa taarifa, kwa hiyo hakukuwa na wa kunipokea. Nilishuka na mizigo yangu, wakaja watu waliokuwa wananifahamu wakanisaidia kubeba vitu hadi kwa bibi. Sasa kwa sababu nilikuwa namtumia bibi hela, alinipokea huyo kwa bashasha zote kabisa. Niliingia ndani na kumuuliza bibi, mama yuko wapi? Bibi akaniambia, kwani hujui kama mama yako amesharudi kwa mumewe muda mrefu? Tena sasa hivi wamejenga nyumba wanaishi wote. Nikamwambia subiri, unasema mama amesharudi kwa mumewe? Amerudi lini? Akaniambia ehe, we mama yako unamjua au unamsikia? Anapenda joto kama nini. Bibi, tafadhali niambie amekwenda lini? Akanambia jamani, nimekwambia amerudi muda mrefu, yani ile wiki ulioondoka na ndo hiyo hiyo alirudi zake, na zile hela za madela wamekwenda kulima mpunga. Baadaye mwanaume akachukua mpunga wote akapeleka kwa mke wake mdogo. Nilikaa chini nisiamini, yani hapana. Niliinuka nikachukua simu yangu na kwenda kwa mama. Nikiwa njiani nikaona ngoja nikaangalia hiyo nyumba usikute hapajajengwa. Nilichukua pikipiki maana kulikuwa mbali na pale kwa bibi. Nilifika nikakuta nyasi, hakukuwa na nyumba wala mti. Aisee, nilijikuta nikidondoka na kupoteza fahamu. Sikujua nilisaidiwa na nani, ila nilikuja kuamka nikiwa zahanati, bibi akiwa pembeni yangu. Sikutaka kuongea, nikaanza kulia. Bibi alinituliza muda mfupi baadaye nikaruhusiwa kurejea nyumbani. Yaani nilikuwa nalia tu. Nitaka kwenda kule alikokuwa anaishi mama na mumewe, akanambia hawapo, wamekwenda mjini. Hata hivyo hawaishi kule, wamehama. Sikuwa na namna, ikabidi nisubiri, ila moyo ulikuwa unaniuma mno. Nilifikiria namna nilivyokuwa napambana kutafuta hela, halafu leo hii hakuna chochote kile. Simu iliita, nikaangalia alikuwa ni bosi. Nilipokea nikaanza kulia kwa sauti. Akaniuliza shida nini? Nilimwambia huku nikiwa naendelea kulia. Nilikaa hadi jioni, nikamwomba bibi anipeleke huko wanakoishi. Akanambia oga kwanza, maana nilikuwa sijaoga wala kunawa, hata ile kusema nipumzike sikuweza. Nilimwambia bibi sina nguvu ya kuoga, naomba nionane na mama kwanza. Bibi hakunibishia, akanipeleka. Tulifika sehemu husika, nikaona nyumba mpya kubwa kiasi, nikamuuliza bibi, ni hapa au? Bibi alijibu ndio, kisha tukasogea na kutaka kubisha hodi, ila mume wa mama akawa ametoka ndani. Kitendo cha kutuona ni kama kilimshtua, ila akavunga na kutukaribisha. Ukweli yule baba nilikuwa namchukia, hakuna mfano. Sikumchangamkia hata kidogo.
Alitupatia viti tukakaa, akasema kuwa mama amekwenda kuteka maji. Basi nikakaa kumsubiri. Baada ya muda mfupi alirudi. Bibi aliinuka kwenda kumtoa ndoo, mimi sikuweza hata kuinuka. Nilimwangalia kwa hasira huku machozi yakinitoka. Alituliwa ndoo na kuja kunisalimia, akashangaa nalia. Kwa sauti iliyojaa wasiwasi akaniuliza, Sayuni mwanangu, imekuwaje? Mbona umekuja ghafla na unalia? Shida nini mwanangu? Nilimwangalia kwa muda kisha nikamwambia, mama, nyumba niliyojenga iko wapi? Nilimuuliza kwa sauti ya upole. Hakunijibu, akaniachia mkono na kurudi nyuma, akakaa na kusema, hili jambo ni la kuongea wakati uko umetulia na sio sasa. Sawa mwanangu? Kutulia? Nina raha gani ya kutulia mama? Hakuongea kitu, aliinuka na kuingia ndani. Nilimgeukia bibi na kumwambia, bibi, mwambie mwanao anionyeshe nyumba yangu niliyokuwa na kesha usiku na mchana nikitafuta kukamilika kwake na si kuendelea kuniweka hapa. Bibi alinijibu, hizo habari za kujenga mimi sizijui, kwanza ndo nasikia kwako. Kwa maana hiyo hii kesi hainihusu kabisa. Mliona kutumiana pesa nyie ni sawa tu. Sijui uliona ukiniambia nitakula hizo hela zako na nitamlaghai, unajua mwenyewe. Baada ya kujibiwa vile nilikuwa mpole, maana ni kweli sikuwahi kuongea na bibi wala kumshirikisha lolote lile kuhusu ujenzi. Nilijua mama ataongea naye, kumbe naye alifichwa. Mama alitoka ndani akiwa na sahani ya wali na nyama pori, kwani hata nilikula au kutamani. Kitu ambacho nilikuwa nataka ni maelezo tu basi. Akaniambia, Sayuni, kula kwanza halafu tutaongea, maana najua utakuwa haujala. Aliongea mama baada ya kuona amenikaribisha, ila sikumuitikia. Sikutaka ubishi, nilisogeza sahani nikala fasta fasta hadi nikawa naambiwa taratibu utapaliwa, ila sikujali, shida yangu nimalize aniambie vizuri. Baada ya kumaliza nikamwambia, niambie iko wapi hiyo nyumba? Niliongea baada ya kumaliza kula. Mama alikaa kimya kwa sekunde chache kisha akaongea, Sayuni mwanangu, nyumba ni hii unayoiona hapa. Aliposema hivyo niliinuka nikaangalia ile nyumba vizuri, nikacheka, maana nilitumia gharama za kujenga nyumba ya vyumba 4 na sebule 2, ila hii ina vyumba 3 na sebule 1. Sikuishia hapo, niliangalia ramani yake, haikuwa ile niliyokuwa naitaka, wala hata madirisha, milango hayakuwa kama vile nilivyopewa maelekezo kuwa itakuwa hivyo. Nilimgeukia mama na kumuuliza kwa upole sana. Nikamwambia, mama, hii ndio nyumba ya vyumba 4 na imekuwaje ijengwe huku na si kule? Au mmehamisha kiwanja? Mama alikaa chini na kunitaka nikae pia. Nilimwambia mama, hakuna umuhimu wa mimi kukaa, wewe niambie imekuwaje. Kabla mama hajanijibu, bibi aliongea na kusema, Sayuni, hebu kaa chini. Unaongeaje hivyo na mama yako kama mtoto wako? Wewe umeambiwa kaa chini, basi kaa, sio kuleta tabia za kijingajinga hapa. Kwa kuwa nilihitaji majibu ya maswali yangu, ilinibidi nikae. Mama akasema, Sayuni, nisamehe sana mwanangu, najua sikukwambia, ila ukweli kile kiwanja ulichonunua tulikiuza, na hii ni kwa sababu ya nyumba uliyotaka ijengwe. Kiwanja kile kilikuwa kidogo, hivyo tukashauriana na baba yako tukaona tupauze na kununua pengine ambapo ni hapa, na nyumba yenyewe ni hii hapa, japo haina vyumba 4 kama ambavyo ulikuwa unataka, ila ni nzuri sana. Nyie, nilimwangalia mama bila kummaliza. Yaani kiwanja changu na hela yangu mimi, wanakaa yeye na mwanaume wake wanaipangia bajeti bila hata kunishirikisha kweli. Kiwanja changu mwenyewe wanauza eti ni kidogo na hawakuona umuhimu wowote wa mimi kujua. Halafu wamehamia kwa raha zao. Kama vile ni nyumba yao vile. Ukweli niliumia mno, ila ndo sikuwa na kitu cha kufanya zaidi. Niliweka sahani chini, nikanawa mikono na kusema asante kwa chakula. Pia hongereni kwa maamuzi mazuri mliochukua, Mungu awabariki. Niliongea na kuinuka nikaanza safari ya kurejea kwa bibi. Huku nyuma mama alikuwa akinisihi nikae tuongee vizuri ili anieleweshe, ila sikutaka kuongea neno lolote lile. Nilifika kwa bibi nikachukua nguo zangu, zawadi zote nilizokuwa nimebeba niliziacha pale pale na kutoka nje nikitaka kwenda kupanda gari nirejee mjini. Bibi alijaribu kunizuia ila alishindwa. Nilichukua pikipiki hadi nilipofika nikachukua chumba na kukaa humo kwa ajili ya kusubiri kesho niweze kupanda basi. Nilipigiwa simu sana na watu wa nyumbani, nikaona niizime ili kuondoa usumbufu. Usiku wa siku ile ulikuwa mrefu sana, kila nilipokumbuka namna nilipopambana, halafu leo wananifanyia mambo ya ajabu ajabu, aisee niliumia mno. Basi kesho yake asubuhi niliamka mapema nikaoga na kuchukua begi langu tayari kwenda stendi. Muda wote huo sikuwa nimewasha simu. Nilifika nikakata tiketi na kupanda kwenye basi. Baada ya muda mfupi safari ikaanza. Njia nzima nilikaa kimya, wala sikutaka mtu yeyote anisemeshe. Sasa kwenye siti ya pembeni yangu alikaa mkaka, kwa haraka haraka anaonekana kama mchungaji au mwinjilisti. Yule kaka wakati anakuja kukaa alisalimia Bwana Yesu asifiwe. Nikamjibu amina na kuendelea na stress zangu. Alivyoona nipo kimya aliweka Bible yake pembeni na kuanza kuongea. Akanambia, binti, Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimwangalia kwa muda kisha nikamuuliza, samahani, unaongea na nani? Ni mimi au? Akanambia, ndio, naongea na wewe binti Sayuni, binti yuliyejaa neema ya Mungu. Leo Bwana amenituma nikupe habari njema, habari za wokovu na siku ya mwisho. Binti, Mungu anakupenda sana. Amemtuma mwanaye wa pekee Bwana Yesu Kristo aje kukuokoa katika dunia iliyojaa uovu na kila aina, na akupeleke mbinguni ambako huko utavaa uzima wa milele. Nikamwambia, we kaka, subiri, kwa hiyo wewe ndo Yesu au? Akanambia, hapana binti, mimi ni mtumwa wa Yesu aliyenituma kuwahubiria watu habari njema za ufalme wa mbinguni. Nikamwambia, oh, hongera sana. Akanambia, binti, unaitwa nani? Aliniuliza, nikamwangalia kwanza, huyu sikatoka kuniita binti Sayuni au aliotea? Alivyoona simjibu, akauliza tena, binti, unaitwa nani? Yaani nilivyokuwa nimevurugwa na mtu anakuja kunieleza mambo sijui wokovu, sijui uzima wa milele, naona kama ananipigia makelele tu. Nikamwambia, kaka, mimi nimeokoka kama wewe na huo uzima wa milele unaotaka kuniambia na ujua. Kwa hiyo unaweza kushika Bible yako ukasoma uzidi kuongeza maarifa. Nilivyoongea hivyo akataka kuongea tena, nikamwambia, kaka, elewa basi, kama una moto unaowaka ndani yako simama hapo, hubiria basi zima, sio mimi kwanza. Unajua mimi naitwa nani? Akanambia, hapana, sifahamu. Nikamwambia naitwa Sayuni, hilo ndo jina langu na ninajua vyema unafahamu maana ya hili jina. Najibu unalo kuwa mimi si mtu wa kawaida. Kwa hiyo tafadhali nipe utulivu. Akanambia, sawa dada, hongera, una jina zuri sana. Jina limebeba utukufu wa Mungu, lakini naomba uniruhusu nikusomee neno walau kwa uchache. Nilimwangalia nikaona huyu kaka anataka nipate dhambi si bure. Nilichukua earphone zangu na kuwasha simu, nikaweka kindege kuepusha simu kuingia, kisha nikavaa na kuweka muziki. Alipoona hivyo akatulia na kuendelea kusoma kimya kimya. Siku iliyofuata tuliingia Dar es Salaam, nilichukua usafiri hadi nyumbani kwa bosi wangu. Nikagonga na kufunguliwa, wakabaki wananishangaa kwa kurejea ghafla namna ile, tena kwa siku chache wakati nilitakiwa kukaa wiki 3. Bosi aliinuka na kuja kunikumbatia huku akinipa pole. Niliitika asante kisha nikaomba nikalale. Bosi akanambia, kabla hujakwenda kulala, piga simu nyumbani uambie uko sawa, watu hawakulala kwa hofu. Nikamwambia, dada, naomba uongee nao wewe, mimi sitaki hata kuongea na mtu yeyote. Bosi alikubali na kuambia kuwa niko salama na nishafika Dar. Basi nilikaa mwezi mzima nikiwa sipokei simu yoyote nyumbani wala kujibu SMS zao. Mama muda mwingi alikuwa akituma SMS kuomba nimsamehe, ila sikujibu kitu. Siku moja bosi aliniita na kutaka kuongea na mimi. Sikuwa mbishi, nikaitikia wito. Akanambia, Sayuni, nimekuita hapa, nataka tuongee vizuri kuhusu swala la nyumbani kwenu. Kwanza pole kwa sababu najua wazi umeumia, lakini lilonifanya nitake kuongea na wewe, ninataka usamehe na uanze upya, kwa sababu hata ukisema ukae nalo huwezi kubadilisha wala hautapata faida yoyote. Sana sana utajitafutia shida mwenyewe. Kwa hiyo samehe na umwachie Mungu, sawa mdogo wangu? Chuki, hasira havitakupeleka popote, ila kwenye presha na msongo wa mawazo, na unajua ukifika huko ni hatua mbaya sana. Wewe samehe, Mungu atatenda kwa namna nyingine. Amini katika msamaha, sawa? Samehe ili upate nguvu ya kufanya kazi, maana mwezi wote huu hujafanya kitu zaidi ya kulia na kujiuguza kichwa.
Bosi aliongea na haikuwa rahisi kwangu kuachilia, maana nilikuwa na uchungu wa hali ya juu sana. Alipoona na kwa mgumu, alinipatia vitabu vinavyozungumzia nguvu ya msamaha. Hakuishia hapo, akamwambia mtumishi fulani hivi, naomba nimuhifadhi jina lake kwa heshima yake. Yule baba alikuja na kunishauri na kunifanyia maombi kwa siku 3 mfululizo. Nakumbuka siku ya 3 ambayo ilikuwa siku ya mwisho ya huduma ile, aliniambia, Sayuni, wewe ni nuru katika familia yako. Wewe ni lango na baraka za familia yako ziko mikononi mwako, na kupitia wewe familia yako itasimama. Kwa hiyo simama kihodari, ukafanikishe yale Mungu aliyokusudia kwa ajili yako na familia yako. Japo utapita katika changamoto, ila kama lilivyo jina lako, hautatikisika wala kuanguka. Ila unachotakiwa kufanya ni kuruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako, na ndipo utakapoyashinda yote. Na kukumbusha tena, simama na Mungu, utashinda zaidi ya kushinda. Sayuni, na kwa kuwa Mungu alikuchagua kusimama mahali palipo bomoka, huna budi kufungamana naye. Naamini utashinda zaidi ya kushinda. Ubarikiwe sana. Aliongea akachukua vitabu vyake na kuondoka. Nilibaki nikitafakari maneno yake, mwisho nikaona ni kweli napaswa kuachia. Nilichukua simu na kumpigia mama, alipokea haraka. Sikutaka kuongea sana, ila nilimwambia nimekusamehe na nimeachilia. Mama alifurahi na kutaka kujieleza. Sikuona chochote kinachoweza kufaa na kuonekana sawa kwa alichonifanyia. Hivyo nilimkatisha na kumwambia awe na amani, nimeshasamehe yote. Basi maisha yalianza upya, nikaanza kufanya kazi zangu kama kawaida. Sasa bwana, siku moja nikiwa nyumbani, simu yangu iliita. Niliangalia mpigaji, namba ilikuwa ngeni. Nikapokea, nilibaki nimeganda baada ya kusikia sauti ya upande wa pili. Ilikuwa ni sauti ya yule mkaka aliyekuja kabla sijakwenda mkoani. Kwa sauti iliyojaa uoga nikajibu, yes, hello. Akanambia, I'm sorry, unaongea na Jackson. Nilikuwa nahitaji huduma yako ila nimekuta ofisi yako imefungwa, sijui nakupataje. Mimi kusikia vile nikamjibu hata bila kufikiri, usijali kaka, nitakuja hapo muda si mrefu. Akanambia okay, nashukuru sana. Aliongea na kukata simu. Haraka nikachukua simu na funguo nikatoka haraka. Dada alibaki anashangaa maana haikuwa siku yangu ya kufanya kazi. Nilichukua pikipiki chapu hadi kazini, nikakuta gari lake limepaki pembeni ya frame yangu. Nilishuka nikamsalimia kisha nikafungua na kumkaribisha ndani. Akanambia samahani kwa kuharibia ratiba yako. Aliongea huku akikaa kwenye kiti. Nikajibu kuwa na amani, hii ni kazi yangu. Baada ya kujibu hivyo alinipa nguo zake na kunielekeza cha kufanya. Niliziangalia vizuri kisha nikaanza kushona. Wakati nikiwa nashona alikuwa busy na simu yake, nikawa namwangalia kwa kuibiaibia. Kwanza sijui nilikuwa na nini hadi kufanya vile. Maana haijawahi kunitokea eti Jumapili naacha kupumzika kisa mteja mmoja au kumwangalia mtu namna ile. Basi bwana, nilifanya fasta fasta tena kwa uhakika wa hali ya juu sana. Kisha nikamkabidhi nguo yake, aliiangalia na kusema hongera sana, unafanya kazi vizuri sana. Nilimjibu asante sana, karibu tena. Alitoa noti ya 10,000 akanipatia na kusema inayobaki chukua, ni ya kukusumbua. Najua huwa haufanyi kazi siku kama ya leo. Sikukataa kuipokea na nilimshukuru, kisha akaaga na kuondoka. Nikabaki namshangaa. Sasa wakati nikiwa busy kumshangaa, alikuja Adam. Huyu kaka ni boyfriend wangu. Nilipomuona tu niliinuka haraka nikachukua pochi yangu na kutoka nje. Sikutaka anikute ndani, maana sikuhitaji kuongea naye, kwa sababu hana kitu cha maana zaidi ya kuwaza seksi tu, kitu ambacho kwangu nilikiona kama nini sijui. Kwanza hata sikuwa nikimjua mwanaume na lengo langu ni kuutunza usichana wangu hadi ndoa. Adamu aliponifikia alinisalimia na kuniuliza kwa nini leo umefungua wakati Jumapili huwa ufunguagi. Nilimjibu kuwa nilikuwa nimefuata baadhi ya vitu. Nilipomjibu hivyo alisogea karibu yangu na kusema huyo mwanaume uliyekuwa unaongea naye ndio vitu, maana amesimama hapa muda mrefu na nimeona amepiga simu baada ya muda mfupi ukaja. Kwa maana hiyo alikupigia wewe, si ndio? Kumekucha. Adam, nimekwambia nimefuata vitu basi. Sasa huyo kaka unamzungumzia sijui yani hata simfahamu. Akanambia haumjui wakati ulikuwa umekaa naye humo ndani. Naona unachokitafuta ni kubishana tu. Maana hata sikuelewi. Mtu ni mteja, ulitaka akae nje au? Akanambia sikia Sayuni, mimi sio mtoto mdogo, naelewa kila kitu.
Ndiyo maana kila nikikwambia tuonane unanizungusha tu. Kumbe una pedeshe lako huko nje. Halafu unanichota eti sitaki mi bado bikra. Nikamuuliza, umemaliza? Maana sina mudi kabisa kugombana na mtu. Nilipomjibu hivyo alikunja uso kwa hasira. Sikujali, nilichukua ufunguo na kufunga, kisha nikataka kuondoka. Akanishika mkono kwa hasira na kusema, kwa hiyo umepata msomi mwenye gari, unanidharau si ndio? Nikamwambia Adam, naomba niondoke nyumbani nikapumzike zangu. We kama una stress zako nenda kalale. Hiyo kauli ilikwenda kuamsha mashetani, maana alianza kufoka hadi watu walikuwa pembeni wakasikia. Sasa mimi na skendo hazivi kabisa. Nikaona niondoke zangu, maana tushaanza kujaziana nzi hapa. Nilichukua bajaji na kurejea nyumbani. Nilifika na kuingia chumbani kwangu, nikajilaza kitandani, sura ya Jackson ikanijia kichwani, nikabaki nikitabasamu tu. Siku iliisha nikimuwaza tu Jackson. Kesho yake nilikwenda kazini kama kawaida na kufanya shughuli zangu. Jioni nikiwa nakaribia kufunga, alikuja Jackson akasimama na kwenda frame ya jirani yangu, akanunua vya kununua, kisha akapita na kunisalimia, kisha akaingia kwenye gari lake na kuondoka. Dada, ondoa macho kwake jamani, mwisho wa siku kaka wa watu adondoke bure, aliongea rafiki yangu alikuwa anauza duka frame ya pembeni yangu. Nilimwangalia bila kumjibu maana ni mbea, yani Shilawadu akasome. Alivyoona niko kimya akaongea, naona unapanda bei, maana naongea unaniangalia kama kinyesi vile. Nikamwambia Mwajuma, huu sio muda wa umbea, wewe nenda kafanye kazi zako, usije kunimwagia ugali. Haya bwana, hebu niambie kwanza, yule kaka ni rafiki yako? Maana jana alikuja kukuulizia, nikamwambia haufunguagi Jumapili, ila nasikia hakuondoka, maana bosi aliniita nyumbani nikamwacha. Halafu nasikia ulikuja ukafungua na kumshonea. Kingine eti Adam alikupandia hewani baada ya kumwona huyo kaka. I say, kama ungeweka huu serious kwenye maisha yako, nakwambia ungekuwa mbali sana. Ila kazi kufuatilia tu maisha ya watu. Hebu nipishe huko nifunge mie. Wewe tena dada mlokole unajifanya upende umbea wakati bwana wako mbea wa mtaa. Nikamwambia Mwajuma nipishe bwana. Wewe vipi, muone kwanza, ondoka huko. Nilimtoa Mwajuma nje na kufunga kisha nikaondoka. Nilifika nyumbani nikasaidizana kazi kidogo na msichana wa nyumbani, kisha nikaenda kuoga na kulala. Nikiwa nakaribia kupata usingizi, iliingia text kwenye simu yangu, nikachukua simu na kuifungua. Nilikurupuka baada ya kuona alotuma text ni Jackson. Haraka nikakaa na kusoma mara mbili mbili kuhakikisha ni yeye au naona mawenge mawenge. Mara ikaingia nyingine akisema usiku mwema. We, nilijibu ile ya kwanza, poa, habari yako. Baada ya kujibu nikatulia kusubiri ajibu. Cha kushangaza hakujibu tena. Nikaamua kulala maana nimesubiri mpaka nimechoka wapi. Sasa asubuhi kitu cha kwanza niliamka na kushika simu yangu kuangalia kama alituma message nyingine, nikakuta hamna, ikabidi niamke na kujiandaa. Baada ya kujiweka sawa, nilikwenda kazini. Hapo siku nzima nilikuwa naangalia simu yangu tu kama utaingia ujumbe wowote. Ila hola, moyoni nikajisemea atakuwa alikosea namba. Basi nikaendelea na kazi zangu. Jioni akaja Adam na kuniomba msamaha kuwa jana ilikuwa ni wivu ndio uliofanya akafoka namna ile. Sikutaka kubishana na mtu. Kwanza sikuwa na furaha, hata sikujua kwa nini, ila nikamjibu sawa. Akanambia naweza kukupeleka nyumbani. Nikamwambia hapana, wewe nenda, mimi nitakwenda mwenyewe. Hata hivyo kuna mahali napitia kwanza. Nilimjibu na kuinuka, nikataka kufunga. Yaani sijui nilivamiwa na nini, maana nilikuwa sitaki kumuona Adam mbele yangu. Na imekuwa ghafla tu. Sasa sielewi shida iko wapi. Basi kitendo kile kilimkera Adam, akaanza kuongea tena. Kwa sababu nimekuja ndo nataka kufunga, si ndio? Mbona nilipokuwa mbali ulikaa kwa amani, ila nimekuja tu ndo unajifanya unataka kufunga. Nikamwambia umeanza jamani. Kwani wewe huwa unatoka kwako na hoja ya kuja kunikwaza au ni nini? Maana kila ukija hapa unaanza kuleta milolongo, sijui ukoje yani. Akanambia ha, kwa hiyo nikija hapa na kukwaza, si ndio? Yote kwa sababu ya huyo msomi wako eh? Na kuuliza wewe, kwa sababu ya huyo msomi wako? Nikamwambia Adam, kama huna kitu cha kuongea naomba uondoke tafadhali, maana siko tayari kabisa kubishana na wewe. Si unanielewa? Au niongee Kiha ndio utanielewa? Sayuni, naona hunijui vizuri wewe. Nitakupasua nikuvuruge hiyo sura yako inayokupa kiburi.
Nione nani atakushobokea. Hongera, inaonyesha una ujasiri wa hali ya juu sana. Haya, kabla hatujatoa na chongo, naomba unipishe nifunge ofisi yangu. Sasa kabla Adam hajanijibu, alikuja Jackson na kupaki gari, kisha akashuka na kuja kunisalimia. Sijui ni ushamba au nini. Nilikuwa namtolea macho kuanzia anashuka hadi aliponifikia hapo Adamu amekaa kimya. Jackson alifika na kusalimiana, habari yako Sayuni? Nyie kusikia naitwa jina langu, nilianza kujiuliza kalifahamu vipi? Maana namba yangu najua ameitoa kwenye bango langu la kazi. Je, jina langu kalifahamuje? Basi bwana, nikataka kujibu ila Adam akaniwahi na kumjibu tuko salama kaka, karibu sana. Nilimwangalia Adam na kumkaribisha Jackson. Karibu sana Jackson. Kanambia asante sana, nilipita kukupa hai, alafu hongera, naona uko na mdogo wako naye anajua kushona. Aisee, kauli ya uko na mdogo wako ilimchekesha, ila huyu jitu zima awe mdogo wangu balaa kweli. Basi Adam alionyesha kuchukizwa na kauli ile, akasema bro, kuwa na heshima basi, huyu ni mwanamke wangu, atakuwaje dadangu? Kwamba ninalala na dadangu au? Nilimkata jicho. Mimi na Adam ni wapenzi tu, ila ni lini mimi na yeye tukalala pamoja au kukaa sehemu ya faragha? Hakuna. Sasa kwa nini aje kuleta uongo hapa? Nikaona hii ni kunichafulia sifa, nikamwambia Jackson, nashukuru kwa kuja kunisalimia, Mungu akubariki sana. Jackson alijibu poa na kwenda frame ya pili. Mimi nikamvuta Adam pembeni na kusema, ulikuwa unawaza nini kuanza kunitangazia mimi kwamba nimelala na wewe? Adam alitabasamu na kuniambia, umechukia kwamba nimekuharibia? Sikia, hatujalala wote ila soon tutalala. Au umesahau ahadi yako? Nilisonya na kuondoka kwa hasira. Nikiwa njiani uliingia ujumbe kutoka kwa Jackson, ulikuwa unasema nimefurahi kukuona, huwa na usiku mwema. Nikatabasamu huko nikifikiri jibu gani nimjibu. Mwisho nikamjibu kiufupi, asante nawe pia. Baada ya kujibu niliendelea kutembea huku nikisubiri kama atajibu, ila hakujibu mpaka nafika nyumbani. Kesho yake tena asubuhi alinitumia ujumbe wa kunitakia siku njema, nikamjibu asante, na jioni tena akatuma vile vile. Ikapita wiki hivyo hivyo, yani asubuhi anatuma uwe na asubuhi njema, ikiwa ni usiku uwe na usiku mwema. Ikafika muda nikawa nikiamka nawahi kushika simu kuona kama kuna ujumbe au la. Upande wa mahusiano yangu na Adam hayakuwa mazuri hata kidogo, kwa sababu kiu ya kuongea naye ilikata, wala sikutamani hata kumuona. Naona na yeye alielewa, akaanza kukaa kimya. Basi bwana, siku moja nikiwa nimemaliza kusali nikapanda kitandani ili nilale, simu yangu ikaita, nikaangalia alikuwa ni Jackson. Nikapokea haraka, hello. Aliongea baada ya kupokea, nikajibu kwa sauti ya puani, yes hello. Akanambia siku yako imekwendaje? Nikamwambia ilikuwa sawa, vipi wewe? Akanambia nashukuru Mungu ilikuwa vizuri, samahani kama nimekuamsha. Nilijibu hapana, sikuwa nimelala. Kisha akaniuliza ninaishi maeneo gani, nikamjibu. Akaomba kama sitojali weekend tutoke. Bila kufikiria nikajibu sawa, kisha akaniaga na kukata simu. Nakwambia nilifurahi, nikarukaruka kama vile nimeshinda mamilioni ya pesa baada ya kucheza tatu mzuka. Nikaona kabla sijalala ama kwenda huko, acha nimpe ubuyu rafiki yangu Aneti. Basi nilimpigia nikamwambia kila kitu. Akanishauri kuwa makini na pia nimtangulize Mungu. Niliitika sawa, tukapiga stori kadhaa kisha tukalala nikiwa na amani kabisa, yani roho ilikuwa nyepesi kama vile siku zisivyoganda. Siku ilifika, nikafumua nywele zangu, nikaenda saluni, nikaoshwa na kuzinyosha vizuri, nikarejea nyumbani na kujiandaa. Hapo nilishona kigauni changu pambe. Nilipomaliza nikampigia, maana aliniambia nikimaliza kujiandaa nimwambie. Basi akaniambia nitoke hadi barabarani. Nilitoka na kumkuta sehemu alioniambia nifike, tukaingia kwenye gari na kuondoka. Umependeza sana, aliniambia huku akiniangalia usoni na kutabasamu. Nilijibu asante sana, umependeza pia. Alitabasamu na kuendelea kuendesha. Safari iliishia kwenye hoteli moja hivi iliyoko Mbezi Beach. Tulishuka na kwenda kukaa, mhudumu akaja na kuleta menyu, tukachagua vya kuchagua, kisha akaanza kunipigisha story. Siku hiyo sikuwa mwongeaji wakati naongea kama nimemeza flash hivi. Ila hapo nilikuwa naongea maneno machache kwanza, nilikuwa na kauoga kwa mbali, hata sijui kametoka wapi.
Basi chakula kikaletwa, tukapiga menyu pale. Hapo kwenye kula kwenyewe, yani sikuwa mpole jamani, chakula kilikuwa kitamu. Nilikula nikawa natamani kujilamba, ila nikaona hapa sipo Kasulu, nisije kumwaibisha kaka wa watu. Basi baada ya chakula akaanzisha maongezi. Akaniambia, Sayuni, naweza kukuuliza maswali kama hutojali? Nitabasamu na kumwambia bila shaka unaweza. Alichukua glasi na kumalizia kinywaji kisha akasema, wewe ni mzaliwa wapi? Nikamjibu Kigoma. Kisha akaendelea kuuliza, una miaka mingapi na wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia yako? Nikamwambia na miaka 24 na ni mzaliwa wa kwanza kwenye tumbo la mama yangu na wa pili kwa babangu. Akaniambia, oh, vizuri, una mpenzi? Aliponiuliza hivyo nilikaa kimya kwanza, maana nilikuwa bado sijaachana na Adam, japo hatukuwa na mawasiliano. Niliwaza kumdanganya ila nikaona ni bora niseme tu ukweli. Sijui kama ninaye au sina kwa sababu hatuna mawasiliano yoyote. Akaniambia, oh, kwa hiyo kwa lugha nyepesi una mpenzi ila mapenzi yenu yako ICU. Nitabasamu na kukaa kimya. Akawa amebadilisha mada na kuongea vitu vingine. Tulikaa sehemu ile kwa muda mfupi kisha tukainuka na kwenda ufukweni, huku tukapiga story na picha picha. Kisha muda wa kuondoka ukafika, tukapanda kwenye gari na kurejea nyumbani. Nakumbuka wakati natoka nilimwambia bosi kila kitu, na hii ni kwa sababu ya ukaribu tuliokuwa nao. Pia niliona ni heri kumwambia kwa sababu sikuwa mzoefu na mahusiano, hivyo nilihitaji ushauri kwa mtu mzima, japo bosi wangu hakuwa mtu mzima kihivyo, ila hatua niliyokuwa napita yeye alishapita muda mrefu, hivyo nilikuwa na mengi ya kujifunza kwake. Nilifika nyumbani nikampa bosi ubuyu wa mambo yote, alinipa hongera na kunipa onyo la kuwa makini. Kisha niliingia chumbani na kuanza kuchati na Jackson. Ukaribu wangu na Jackson ulidumu na kushamiri na mwisho tukaingia kwenye mahusiano. Mapenzi yetu yalikuwa yamejaa furaha, amani na upendo wa hali ya juu sana. Na kitu ambacho kilinifurahisha kuliko vyote, kiasi cha kumshukuru Mungu kila siku, ni Jackson kuniambia kuwa tusikutane kimwili hadi tutakapokuwa mke na mume. Jambo hilo nilifurahia na kumshukuru sana Mungu kunipa mwanaume wa ndoto zangu. Basi tulipanga mengi sana na tulikuwa tukiomba kila siku Mungu atufanikishe katika safari ya mahusiano yetu. Nakumbuka kipindi tunaanza mahusiano, Jackson alikuwa amemaliza chuo na akawa bado hajapata kazi. Kwa hiyo akawa akiishi kwa kaka yake. Sasa upande wa pili, mdogo wangu wa pili alifanya vizuri kwenye mitihani yake ya form 6. Kwa maana hiyo alitakiwa kwenda chuo na mtu aliyekuwa akiangaliwa ni mimi. Jambo hilo niliona niongee na bosi na pia nikamshirikisha Jackson. Kwa bosi hakulipokea vizuri, maana alidai nimebeba jukumu la kumsomesha toka akiwa form 1 hadi leo anaingia chuo. Ni mimi, je, mama au ndugu wengine wana kazi gani? Kwa nini nibebe majukumu yote? Na muda huo mdogo wangu wa tatu alikuwa form 3. Naye pia nilitakiwa kumsomesha mimi, hivyo bosi ikawa inamkwaza. Ila kwangu sikuwahi kuona mzigo wala kuchoka kwa sababu ilikuwa ni kiu yangu kubwa. Basi kwa kuwa bosi hakuonyesha ushirikiano katika hilo, ikanibidi nipambane kutafuta namna ya kulibeba. Mungu saidia, Jackson alisimama upande wangu na kufuatilia masuala ya mikopo. Bahati mbaya tulichelewa kupata, ikabidi Jackson apange nyumba kubwa ili mdogo wangu akakae hapo. Nilipambana sana kuhakikisha anasoma na mambo mengine yote. Haikuwa rahisi, nilijichanganya kwenye kila engo kuhakikisha siumbi, lakini pamoja na hilo niliendelea kubeba majukumu madogo madogo. Mwaka wa kwanza uliisha kibishi sana. Mwaka wa pili tulifanikiwa kupata mkopo kidogo, majukumu yakapungua, ila likazuka sekeseke lingine ambalo mama alifukuzwa na mumewe, kisha akaleta mwanamke mwingine. Lile swala nilivalia njuga kwa sababu nyumba nimeijenga kwa jasho langu, ila kilichonivunja moyo, hati ya nyumba iliandikwa jina la mwanaume na kufanya niambulie patupu. Iliniuma, ila sikuwa na namna. Baada ya hayo ikanibidi niingie gharama ya kumtoa mama kijijini na kumuhamishia Kigoma mjini na kumpangia nyumba. Akachukua akiba yake na kufungua biashara, akawahamisha watoto wote na kuishi nao. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa kumleta Jackson kwenye maisha yangu, maana alikuwa zaidi ya mpenzi kwangu. Alinipambania kwa kiwango cha juu sana.
Kitu cha kumshukuru Mungu, alikuwa ameshapata kazi, hivyo ilikuwa rahisi kunisolve kwenye mambo mengi. Ilipita miezi kadhaa, Jackson akanitolea posa na kunivisha pete. Nikawa mchumba wake official. Baada ya tukio la pete, tulibaki kusubiri mwaka uishe ili aweke mambo yake sawa kisha atoe mahari. Siku moja kulikuwa na kipaimara cha mtoto wa kwanza wa bosi, hivyo kulikuwa na wageni wengi, na kati ya hao wageni kulikuwa na mdogo wake na bosi ambaye alikuwa anakaa Marekani. Nakumbuka wakati anafika, dada ama bosi wangu alikuwa ametoka, hivyo nikatumwa kwenda kumpokea. Nikajiweka sawa, nikachukua gari na kwenda airport kwa ajili ya kumpokea huyo mgeni. Kwa bahati mbaya nilichelewa kufika kwa sababu ya foleni, nikakuta kashafika muda. Habari yako? Nilimsalimia baada ya kumfikia, hakunijibu, akaingia kwenye gari na kuacha mabegi yake. Niliyachukua na kuyaweka kwenye gari kisha nikaingia na kuendesha kurudi nyumbani. Sasa nikaona nimwombe msamaha kwa sababu ya kuchelewa. Samahani kwa kuchelewa, haikuwa kusudi langu, ni foleni, niliongea huku nikimwangalia. Mika ama Mike kama ambavyo tulizoea kumuita, aliweka simu yake pembeni na kuniuliza, hivi nyewe wanawake ni viumbe wa aina gani? Kwa nini hamridhiki? Oho, kuna mtu kashampiga kitu kizito huyo. Niliwaza na kufocus kuendesha, maana sikuwa na kitu cha kujibu. Ni sawa, huna cha kunijibu kwa sababu nyote ni wale wale. Nikamwambia Mike, si wote ni matapeli, kuna watu ambao bado wana mapenzi ya kweli. Kikubwa ni kumwomba Mungu basi. Kama wewe. Aliposema hivyo sikumjibu zaidi, nitabasamu na kuendelea na safari. Mara simu yake iliita, akawa anazungumza kwa kufoka, mwisho akakata simu na kuendelea kuongea. Tulifika nyumbani, nikashusha vitu na kupeleka chumba alichoandaliwa kutumia. Baada ya kuweka vitu vyake chumbani, nikarudi sebuleni na kuandaa meza. Muda huo huo dada akarudi, wakasalimiana pale, kisha akatutambulisha na kukaa mezani kwa ajili ya kupata chakula. Baada ya chakula niliingia chumbani na kupanda kitandani, nikawa naongea na Jackson. Mara Mike akaingia chumbani kwangu bila hata kubisha hodi. Nilihamaki na kumuuliza, kulikoni unaingia chumbani kwangu bila kubisha hodi? Ungekuta nikiwa mtupu je? Alitabasamu na kusema, I'm sorry, sikuwa najua kama uko humu. Mawazo yangu alinituma kuwa hiki ni chumba cha mtoto. Nikamwambia watoto wameshalala na chumba chao hakiko upande huu. Akaniambia okay, asante sana na samahani pia, ila umependeza sana na night dress yako. Nikamwambia Mike, unaweza kwenda tafadhali. Akaniambia okay, good night beautiful. Aligeuka na kuondoka. Niliinuka na kufunga mlango, kisha nikarejea kitandani, nikashika simu. Kumbe sikukata. Kitu cha kwanza Jackson aliniuliza, huyo ulikuwa unaongea naye saizi usiku ni nani? Nilimjibu kuwa ni mgeni aliingia chumbani kwangu bahati mbaya. Jackson alimind kwa nini aniambie nimependeza. Nilimtuliza tu na kuendelea na maongezi. Kesho yake asubuhi niliamka na kuandaa chai, kisha nikaenda kazini kuchukua nguo ambazo zilikuwa ni za kuvaa kesho yake kwenye sherehe. Nilizichukua na kutaka kuondoka, Jackson akanipigia na kuniambia nimsubiri, anataka kuniona mara moja. Sikukataa, nikakaa na kumsubiri, na baada ya muda mfupi alifika, tukasalimiana pale na utani kwa mbali, kisha akasema atakuwa na safari ya kwenda nje ya nchi. Basi nilimtakia safari njema na kumtamkia maneno ya baraka. Muda huo huo ikaingia gari ya bosi, akashuka Mike na kuja hadi tulipo, akanisalimia maana tulikuwa hatujaonana. Niliitika salamu yake na kumtambulisha Jackson kama mchumba wangu. Wakasalimiana, ila niliona kama vile Jackson hakuwa na amani tena. Mimi nilichukulia easy tu, maana namjua ni mtu wa wivu sana. Basi nikamwomba Jackson kuwa nirudi nyumbani maana kuna kazi nyingi. Hakuwa na maneno mengi, akasema sawa, funga nikupeleke basi. Nikamwambia usijali, usijali, nitampeleka mimi maana nimekuja huku kwa ajili yake. Aliongea Mike, nikamwangalia huyu vipi, amekuja kwa ajili yangu kivipi yani? Mike, asante kwa hilo, ila naomba niende na Jackson. Akaniambia okay, nipe hizo nguo niende nazo. Sikuwa na namna, nikachukua nguo na kumpatia, akawa ameondoka. Mimi na Jackson tukaingia kwenye gari, hapo alikuwa kimya. Nikaona nimtanie tanie ili kumuondoa kwenye mudi mbaya. Ila kabla sijaongea alipigiwa simu, akawa anaongea hadi tukafika nyumbani. Ikabidi nisishuke ili amalize kuongea.
Nimuage. Aliniangalia na kuniuliza, mbona haushuki au unataka nikufungulie mlango? Alivyoongea hivyo nilitaka kumkumbatia, akanizuia na kuniambia nishuke, ana haraka. Nikashuka, akaondoka kwa spidi hadi nikabaki na mshangaa. Inaonyesha mtu wako ana wivu sana eh? Ilikuwa ni sauti ya Mike. Nitabasamu na kumjibu, wivu ni ishara ya upendo, so nafurahi kuliona hili. Nilivyomjibu hivyo alitabasamu na kutikisa kichwa kama kusikitika, kisha akaondoka. Nilibaki na mshangaa maana sikuwa nikimuelewa. Basi niliingia ndani na kuendelea na shughuli zangu. Mida ya mchana, baada ya kuandaa chakula, nilichukua simu yangu nikiwa na lengo la kumtafuta Jackson. Nikakuta kanipigia kama mara 10 na kutuma teksti moja akisema asante. Niliona hapo kesi leo ni yangu. Nikampigia hakupokea, nikapiga kwa mdogo wangu maana alikuwa bado anaishi pamoja. Nikamuuliza yuko wapi, akajibu hajarudi nyumbani toka alivyoondoka asubuhi. Nikaona nijiongeze, nikaingia ndani na kumwomba dada wa kazi simu yake. Nikapiga haikuita hata mara mbili, simu ikapokelewa. Aliposikia sauti yangu akakata simu. Mara Mike alikuja na kusimama pembeni yangu, kisha akasema, acha kujisumbua, akikumisi atakutafuta mwenyewe. Sikutaka kumjibu, nikamrudishia Joy simu yake na kutaka kuondoka. Mike akanishika mkono, aisee nilichukia, nikataka kuongea, bosi akawa ameingia. Cha kwanza aliangalia namna Mike alivyonishika mkono. Nikajitoa kwenye mkono wake na kuondoka mle jikoni, nikaenda chumbani, nikakaa kwa hasira. Mara bosi aliingia na kukaa pembeni yangu na kuniuliza, Sayuni, kuna nini kinaendelea? Nikamwambia dada, Jackson kaninunia, hataki kuongea na mimi. Nikamwambia hataki kuongea nawe kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho umemkosea? Mimi sijamkosea kitu, ila ni wivu tu, maana Mike alikuja kunichukua akakuta nikiwa naye. Sasa Jackson akataka kunileta nyumbani, ila Mike akawa amesema atanileta yeye, maana alikuwa amenifuata mimi basi. Ila mwanaume wako huyo ana wivu wake aisee. Yaani iko siku atakuchongea barabara ya peke yako ili usipishane na wanaume. Ila nimeshakwambia toka mwanzo, mwanaume wa hivyo kuishi naye ni kazi. Maana huo sio wivu bali ni kukosa uaminifu. Sasa sijui utaishije na mtu asiyekuamini. Nilikaa kimya, maana ni kweli Jackson ana wivu wa ajabu, yani sijai kuona. Na ndio kitu pekee ambacho kinafanyaga mimi na yeye tugombane. Yaani unaweza kwenda dukani, anahesabu muda uliotumia hadi kurudi. Au akipiga simu akasikia mwanaume akikuongelesha inakuwa kesi. Na ukitaka msiongee siku nzima au na zaidi, mwende kanisani ukutane na mtu unayefahamiana naye, halafu akakusalimia kwa kushika mkono na ukawa unaongea huku unatabasamu au ucheke, hehe, hilo linakuwa ni kosa la jinai kabisa. Yaani mkitoka hapo hakuongeleshi. Kwa kweli hii hali huwa inanichosha mno, ila ndo nampenda, nitafanyaje? Bosi aliondoka, nikabaki nimekaa huku nikitafakari jambo ambalo liko mbele yangu. Mwisho nikaona nipige, huenda akapokea, ila hakupokea. Niliinuka kinyonge na kurejea kufanya kazi. Nikiwa busy alikuja Mike na kuniambia I'm sorry kama nilikukwaza. Nilimwangalia nikajibu usihofu, ila wakati mwingine usinishike, mimi tayari ni mchumba wa mtu, napaswa kujiheshimu. Akanambia laiti kama huyo mchumba wako angekuwa anajua kuwa mwanamke wake ana heshima kiasi hiki, basi angefanya upesi kukuoa, maana wenye kiu na wanawake kama wewe ni wengi. Aliongea na kuondoka. Nilimwangalia tunakuendelea na kazi zangu. Usiku wa muda wa chakula nilitenga mezani na kwenda kulala. Sikuwa na hamu ya kula, nikaona bora nilale mapema ili nitunze nguvu za kesho, maana shughuli itakuwa kubwa. Nikiwa nimetulia zangu kitandani, mlango uligongwa, nikamkaribisha kuingia. Hapo mawazo yangu nilijua ni Joy, maana alikuwa anatakiwa kuja kuchukua nguo zake ambazo zilizofuliwa, ila alikuwa ni Mike. Niliamka na kukaa kitako nikamuuliza, Mike, nini ambacho umefuata huku? Niliuliza ili hali niliona alikuwa na sahani ya chakula. Mike alisogea karibu yangu na kukaa pembeni, kisha akasema, samahani kwa kuvunja heshima, ila nimeona umekuja kulala bila kupata chakula, so nimeona nikuletee upate kula hata kidogo. Nikamwambia Mike, asante sana kwa huruma yako, ila tafadhali naomba urudishe hicho chakula, mimi sina njaa. Akanambia Sayuni, sio. Nikamwambia Mike, please ondoka chumbani kwangu, halafu huku ni Tanzania sio Ulaya. Kwa hiyo huo uzungu wako baki nao huko huko, usije kunitafutia shida. Nadhani umenielewa.
nini namaanisha. Kaniambia I'm sorry, ila siwezi kuondoka hadi utakapokula hiki chakula. Niliinuka na kutaka kuondoka, Mike alinishika mkono na kunirudisha kitandani, kisha akasema huwa natimiza maneno yangu, kwa hiyo siondoki kama hujamaliza hiki chakula. Nikamwambia Mike, shida yako ni nini? Unanilazimisha kula? Kwani nimekuwa mtoto? Au nikilala bila kula wewe inakuhusu nini? Mike alinisogelea karibu, nikaogopa maana sikuelewa shida yake ni nini. Akanambia inanihusu kwa sababu wewe ni utakula au nikulishe? Kama utakijua siwezi kuondoka huku ndani kwako. Na kama ulivyosema hii ni Tanzania sio Marekani. Kwa hiyo nikikutwa humu bila shaka watafikiria kwamba tulikuwa tuna, so uchaguzi ni wako. Nilimwangalia kwa hasira nikachukua kile chakula na kula huku nikimwangalia kwa hasira, ila yeye alitabasamu tu. Nilimaliza kula akanipa juisi, nilipokea nikanywa kama maji, kisha nikamkabidhi vyombo. Asante, unaweza kwenda sasa. Usiku mwema, aliongea akiwa anatabasamu na kuchukua vyombo akaondoka. Sekunde kadhaa uliingia ujumbe kwenye simu, nilichukua na kuufungua ule ujumbe ulikuwa unatoka kwa mama. Kodi imeisha, pia wadogo zako wanahitaji nguo za sikukuu pamoja na viatu. Nilishusha tu pumzi na kuweka simu pembeni. Kisha nikaamka na kuchukua notebook yangu, nikaangalia majukumu niliyopaswa kutimiza mwezi ule, nikakuta nina vitu vingi na hela niliyokuwa nayo ni ndogo sana. Nikawaza bora nimtumie mama kwanza, alafu haya kwangu nitayafanya taratibu. Basi muda ule ule nikachukua simu na kumtumia mama pesa kama ilivyo kawaida yake. Akipokea hela hausikii au kuona ujumbe wa asante au ubarikiwe, anakaa kimya, na hata ukimpigia kumuuliza atakwambia ndio nimeiona. Basi usiku wa siku ile ulipita. Kesho yake pilika pilika zilikuwa nyingi, ila kilichokuwa kinanikwaza ni Mike kunifuata fuata. Yaani alikuwa na mimi bega kwa bega. Ikifika muda wa chai ananiletea, sijui ikifika mchana niko busy na kazi zangu anakuja na chakula. Kwa kweli nilimuona kero na kutamani aondoke, maana niliona ananitafutia shida tu. Bila saa 2 sherehe iliisha, watu wakaanza kurudi kwao. Sisi tukajipanga kuweka mazingira sawa, ila Mike akaja na vijana wa kufanya usafi. Bosi alimshukuru kwa kujiongeza, maana tulikuwa tumeshachoka. Mike alijibu, sijafanya hivi kwa ajili yenu, ila ni kwa ajili ya moyo wangu. Aliongea huku akiniangalia na tabasamu. Joy alituangalia na kuondoka, mimi pia nikataka kuondoka. Mike akasema, unapendeza mno ukiwa umenuna. Nilimkata jicho nikashindwa kuongea, maana bosi alikuwa ameshageukia upande wetu. Niligeuka na kuondoka, nikaingia chumbani moja kwa moja, nikaenda kuoga. Sikutumia muda mrefu nikakuta simu yangu ikiita. Nilipokea haraka na kuongea, Jackson, umeshindaje? Hakujibu salamu yangu, akasema njoo nyumbani kwangu, kuna shida. Hakusubiri niongee, akakata simu. Nilipojaribu kumpigia simu haikupatikana. Nilivaa nguo haraka na kutoka nje, ambapo bosi alikuwa akiongea na baadhi ya wageni waliokuwa bado hawajaondoka. Nilimuita na kumwambia, kisha nikamwomba ruksa. Akanijibu, Sayuni, saa hizi ni saa 3, mtoto wa kike kutoka nyumbani saa hizi usiku si nzuri, na unamjua Bapi, yani mumewe, unamjua vizuri. Hapo ukiondoka tutawekewa kikao na kusemwa. Fanya hivi, nenda na Mike, halafu nitadanganya kuwa nimewatuma mahali. Nikamwambia, lakini dada, unamjua Jackson alivyo, nikienda itakuwa kesi nyingine hiyo. Mimi naomba nitoke, ila nitawahi kurudi. Akaniambia, Sayuni, kama huwezi kutoka na Mike basi hakuna kutoka, maana leo siko kwenye mood ya kukosana na mtu. Aliongea na kurudi kuongea na watu wake. Nilisimama nisijue la kufanya, maana kwenda na Mike siwezi, nikisema nikae itakuwa ugomvi tena. Sikuwa na namna, ikanibidi kukubali kwenda na Mike, maana ningesema nikatae ni wazi ningemkwaza. Hata hivyo niliwaza kutakuwa na shida gani hadi atakaye kuniona usiku ule. Nilitoka na kuingia ndani nikamwomba Mike, nikamwambia Mike, samahani, naomba uni. Kabla sijamaliza kuongea akanijibu, nikupeleke kwa Jackson, usijali, si unajua nitafanya chochote kwa ajili yako, so tunaweza kwenda. Sikutaka mambo mengi, niliingia kwenye gari na Mike akapanda, tukaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Jackson. Nikamwambia naomba ubaki hapa nje niingie mimi. Nilimwambia Mike, alinielewa na nikashuka na kugonga mlango. Akaja mlinzi na kunifungulia. Cha kwanza nilimuuliza kama kuna shida yote. Yule mlinzi akasema ndiyo, kuna shida.
Mdogo wako amekuja na msichana, sasa sijui kimetokea nini, ila nimeona amembeba akiwa anatokwa na damu nyingi sehemu za siri. Na hivi ninavyoongea na wewe wamempeleka hospitali. Niliposikia hivyo niliuliza wamekwenda hospitali gani? Kisha nikaingia kwenye gari tukaenda hospitali niliyoambiwa. Nilishuka na kupiga simu ya mdogo wangu maana simu ya Jackson ilikuwa haipatikani. Alipokea na kuniambia walipo, tukaenda moja kwa moja. Nini kimetokea? Niliuliza baada ya kuwafikia. Jackson aliniangalia na kumwangalia Mike, kisha akainuka na kutaka kuondoka. Nikamshika mkono na kumuuliza, "Baby, nini kimetokea?" Alinitoa mkono wangu na kusema, "Muulize ndugu yako." Nilimgeukia mdogo wangu na kumuuliza, "Beka, nini kinaendelea?" Beka alinamisha kichwa chini na kuongea kwa sauti ya upole iliyojaa hofu ya hali ya juu. Ni mpenzi wangu. Mpenzi wako kafanya nini? Nimempatia ujauzito, sasa hakuwa tayari kupata mtoto kwa sasa, hivyo tukashauriana kuitoa. Ndo akanywa dawa, ila bahati mbaya damu imetoka nyingi. Alimaliza kuongea, nilimweka kofi maana nilishikwa na hasira. Yaani mtu amehifadhiwa kwa watu, halafu anafanya ujinga wa aina hii. Hivi akili zako zinakutosha kweli? Au umefanya hivi ukiwa huna akili? Uliwezaje kuchukua maamuzi mabaya kiasi hiki bila hata kufikiri mara mbili mbili? Vipi kama akifa, utaiambia nini familia yao? Si utafungwa wewe mjinga? Nilizungumza kwa ukali. Mike alisogea karibu yangu na kuniambia, Sayuni, punguza hasira, jambo limeshatokea, hakuna namna. Sikutaka kumjibu kitu Mike. Nilisogea karibu ya Jackson na kumwambia, nisamehe sana, pia naomba msamehe mdogo wangu kwa ajili yangu. Jackson aliniangalia na kusema, madam mmeshafika, hili jukumu ni lako, na lolote litakalotokea please nisishirikishwe. Nadhani nimeshaeleweka. Beka alisogea na kutaka kuomba msamaha, ila Jackson aliinuka na kuondoka. Sikutaka kuendelea kukaa na mimi niliinuka na kumfuata Jackson. Nikamwambia, tafadhali naomba tuongee. Akaniambia, tuongee kuhusu nini Sayuni? Kwani kama ni swala la mdogo wako nimeshasema, nimekuachia wewe. Nikamwambia hapana baby, ni kuhusu sisi. Tafadhali sana naomba unisamehe kama kuna chochote kile ambacho nimekifanya kimekukwaza. Akaniambia kuwa na amani, hakuna lolote lile, ila nimeona nikupe muda wewe na huyo rafiki yako mpya ambaye mnafuatana kila mahali. Baby please, najua wazi umenikasirikia, so naomba unisamehe sana. Na kuhusu Mike, sio rafiki yangu, ila ni mdogo wake Mama P, na siku ile aliponifuata alikuwa ameagizwa na dada yake, ndio maana alikuja. Akanambia, umeanza lini kuagizwa mtu au kufuata kazini? Nikamwambia no baby, ilikuwa ni siku ile tu, maana nilitakiwa kuwahi kurudi nyumbani, ndio maana. Akanambia, na leo imekuwaje, unatakiwa kuwahi? Nikamwambia hapana, ila muda umekwenda na unajua sheria za pale nyumbani, ndio maana nimekuja naye. Akanambia, kwa nini hukuja na Joy au mwingine ila yeye? Nilikaa kimya maana alikuwa kisha paniki. Akanambia hauna jibu, si ndio? Nikamwambia hapana mpenzi wangu, ila nakwambia ukweli, sina urafiki wowote na Mike, tafadhali naomba uniamini. Akanambia hongera sana. Aliongea na kuingia kwenye gari na kuondoka. Nilibaki nimesimama, mara Mike alikuja na kunishika begani na kusema pole, ila mpe muda atakuelewa. Sawa eh? Nikamwambia Mike, ni mara ngapi nakwambia kaa mbali na mimi? Kwani hujui kama mimi ni mchumba wa mtu au shida yako ni nini? Akanambia unataka kujua shida yangu? Sikutaka kuendelea kusimama pale, niligeuka ili niondoke. Mike alinishika mkono na kusema shida yangu ni kuona uso wako ukiwa na tabasamu Sayuni. Nilimwangalia na kumsonya kisha nikaondoka kurejea ndani. Mgonjwa wetu alipewa huduma akafanikiwa kurudi kwenye hali yake japo kiasi, ila nilimshukuru Mungu maana chochote kingetokea ingekuwa habari nyingine. Kesho yake mchana tuliruhusiwa kurejea nyumbani, nikawaweka benchi wote wawili na kuanza kuwasema. Wakaomba msamaha, kisha Jackson alikuja na kusema hawezi tena kukaa na mdogo wangu kwa sababu hataki kuingizwa kwenye matatizo. Sikutaka kubishana naye, ila akasema yeye ndo anatoka na alikuwa tayari kashapata nyumba nyingine.
Nilijibu sawa na kutaka kuongea naye ila hakutaka, nikaona nimwache, huenda ana mambo yake mengine. Basi niliwapikia chakula kisha nikarejea nyumbani kutumia usafiri wa bajaji, maana Mike aliondoka asubuhi. Nilifika nikakuta watu hawapo isipokuwa Mike. Nilimsalimia na kuingia chumbani, nikaoga na kutaka kupumzika. Akaja Mike na sahani ya matunda. Kwa kuwa sikutaka kubishana naye, nilipokea na kukaa chini. Unawezaje kutaka kuyatoa maisha yako kwa mtu kama Jackson asiyejua jinsi ya kuishi na mwanamke? Alizungumza Mike huku akichezea simu yake. Sikutaka kumjibu ila nikaendelea kula. Ilipita miezi miwili, mahusiano yangu na Jackson hayakuwa mazuri, na kikubwa zaidi ni Mike. Hakupenda kumuona Mike akiwa karibu yangu hata kidogo, yani hata ile kusikia sauti yake wakati tukiongea kwenye simu. Na upande wa Mike alifanya juu chini kuwa karibu na mimi, kitu ambacho nilikikwepa sana kila siku. Ukweli ile hali ilinifanya kukosa amani hadi nikafikiria kuondoka pale nyumbani ili nikapange. Shida ikaja, nikawa sina hiyo pesa, maana nilikuwa nalipa kodi nyumbani pamoja na mahitaji mengine mengi. Pili, mdogo wangu naye alikuwa akiniangalia kwa 80%, yaani kodi ya pale anapoishi nilikuwa natoa mimi, nauli ya kwenda chuo, mkopo aliyokuwa akiupata ndio ukao unatumika kwenye chakula. Upande mwingine nilikuwa nimechukua kiwanja ambacho nilikuwa nakilipia kidogo kidogo na bado kulipia frame ambayo kodi yake ilikuwa juu sana. Kutokana na majukumu hayo nililazimika kuendelea kukaa pale. Wakati hayo yote yanaendelea, nilikuwa namshirikisha Aneti, akawa ananiambia niachane na Jackson kwa sababu tunaweza kuoana tukajikuta tukiishi pasipo furaha kwa sababu ya wivu alionao. Ushauri huo sikuutilia maanani, maana niliona kama ni kitu cha kawaida sana. Siku moja nilikuwa nimetoka kazini, nilifika nyumbani nikakuta hakuna mtu, yani kulikuwa giza tu. Nikajaribu kuwasha taa, hazikuwaka, nikajua huenda umeme umeisha. Nikataka kuchukua simu niwashe tochi, mara taa zikawashwa na sauti za watu zikasikika, surprise! Nilisimama kwa mshangao maana sikuwa nikitarajia jambo lile. Basi nikaambiwa happy birthday na keki nikakata, nikawalisha kisha nikashukuru kwa upendo wao. Bosi akasema unapaswa kumshukuru Mike, ndiye aliyetoa wazo na kusimamia kila kitu. Nilimwangalia Mike na kumwambia asante sana, Mungu akubariki. Mike alitabasamu na kusema amina, ubarikiwe pia. But sijazoea kuambiwa asante bila kumbato, so kama hutojali naweza kupata. Nitabasamu kinafiki, maana nilijua wazi angehitaji kitu. Basi nilinyoosha mikono, kaja na kunikumbatia kisha akasema happy birthday malikia wa moyo wangu. Aliongea kwa sauti ya chini ambayo nilisikia mimi tu. Hi guys, huyu Mike mbona kichwa hamna? Huyu kaka anataka nini kwenye maisha ya binti Sayuni? Hajui kama Sayuni ana mchumba wake na kishavalishwa pete. Ah, aisee Mike ana kasi sana. Yaani ana kasi ambayo da sijui nini kitatokea. Jamani, ilikuwa ni sehemu ya tatu ya kibao chetu hiki cha kuitwa Sayuni ama First Born. Yaani maisha ya binti huyu Sayuni ambaye anapitia vitu vingi sana. Yaani anapitia mitikasi mingi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine yupo mtu ama upo wewe ambaye unasikiliza mkasa huu, huenda maisha haya ulishai kuyapitia, unayapitia ama utayapitia. Mimi nakuombea tu kwa Mwenyezi Mungu azidi kukupatia nguvu ya kuyahimili yote haya ambayo huenda unayapitia kwa sasa ama ulishai kuyapitia. Mwenyezi Mungu na akupatie nguvu na ujasiri wa kuendelea kuyavumilia haya yote ambayo huenda unayapitia kwa sasa ama ulishai kuyapitia ama pengine utayapitia. Basi niseme tu Mwenyezi Mungu azidi kukutia nguvu na uvumilivu wa kutosha kabisa. Jamani, niseme asante sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Asante kwa kumchagua binti Trishi, yani binti wa Malavi Davi. Kuna wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Light Simulizi, basi fanya kubonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo, basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi za kutoka hapa kwa binti Trishi. Lakini kuna wewe ambaye bado hujajiunga na group letu la WhatsApp, unaweza kujiunga kupitia nambari 0752727508. Hapo utakuwa umetisha kweli kweli na utakuwa mwanachama na familia ya Light Simulizi. May God bless you all of you. Love you so much. Bye bye.